إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Albabu thani, mlango wa pili, fi sadaqi, katika mahari. Sadaq, mahari, wa huququ zawaji, na haki za mume na mke, au huququ za wanandoa, wa wajibatihi, na yaliyowajibu kwa mwanani, kwa mwanaume kuelekea kwa mwanamke, wa walimatil arusi, na walima ya arusi. Almas'alatu alula, ta'rifu sadaqi, kuijua sadaqi, yani mahari, nini maana ya sadaq, wa mashru'iyatihi, sheria ya uwepo mahari, wa hukumu, na hukumu ya mahari kwenye ndoa. Taarifu sadaqi lughata mahudhu min as-sidqi, kilugha inachukulika kuwa ni ukweli, as-sidqi, khilafa al-kadhibi, kinyume cha uongo, khilafa al-kadhibi, kinyume cha uongo. Wa shar'a huwa al-malu, ni mali alladhi ambayo wajaba ala zauji, ni lazima kwa mume, daf'uhu, kumpa, lizaujatihi, mke wake, bisababi aqdi nikahi, kwa sababu ya ndoa kufungwa. Yani ni mali ambayo inamlazimu mwanamume kumpa yule ambaye ni mke wake, kutokana na sababu ya kufungwa ndoa, ndio inaitwa nini? Mahari. Wasumia sadaka, na maitwa sadaki katika ukweli, sidki. Sadaka liishahari, inasadikisha ile utangazaji, bisidki ya ukweli, ule utangazaji wa ukweli, raghbatan, ya mapenzi, badhilihi, anayetoa mali, fi nikahi, katika nini? Katika ndoa. Mapenzi, ametangaza mapenzi kwenye moyo wake ya utoaji wa ile mali anayotoa, ni kwamba ana lengo la kuoa, ndio maana yake, ikaitwa sadaka. Wasema aidha, na vile vile inaitwa almahara, mahari, wanahla au nihla, na ndio sahihi. Nahla itakuwa ni nyuki, wanihlata zawadi, zawadi. Waluqra, aluqra pia inaitwa ni nini? Aluqra inaitwa ni mahari, inaitwa ni mahari. Mashru'iyatuhu, sheria za kutoa mahari. Al-asl, asili, fi mashri'ati sadaqi, katika sheria ya kutoa mahari. Wapi inapatikana lazima ya sisi kutoa mahari? Alkitabu wa sunna, ni kitabu na sunna, wal ijma'u, na makubaliano ya wanazuoni, kwamba wote wanasema ndoa, katika sharti za ndoa pia ni mahari. Kama sayati bayanuhu, kama itakavyokuja ubainifu wake, fil ahkami, katika hukumu, ala hukmi sadaki, juu ya hukumu ya mahari. Jim, hukumu sadaki, hukumu ya mahari. Yajibu ala zawji, ni lazima kwa mume, dafu mali, kutoa mali, bimujarradi tamami al-aqli, kwa kule kutimia ndoa. Yani lazima kuanzia pale yeye kulipa mali au cha thamani kwa yule anayemuoa. Wala yajuzu iskatuhu, haifai kuiondosha mahari. Yani mkasema ilikuwepo na ikatajwa, baadaye mkayafuta baada ya kuoa, mbia hamna tena mahari, la, haifai. Wadalla ala hadha, inajulisha hii kauluhu ta'ala, kauli yake Allah aliposema, wa atun nisaa sadaqatihin, wapeni wanawake mahari yao, nihla, kuwa ni zawadi, zawadi. Wa kauluhu ta'ala, famastamta'tum bihi, wale mliostarehe nao, minhunna, katika hao wanawake, faatuhunna ujurahunna, wapeni ujira wao, faridha, uliofaradhishwa. Mmepeana starehe, mmekaa naye, alafu hutaki kumpa mahari, la, sheria inakukataza usifanye hivyo. La junaha, hapana makosa, alaikum, kwenu nini, in talaqtumun nisa, ikiwa mtawaacha wanawake, ma lam tamassuhunna, hamjawagusa kinini kimaumbile, au Au tafridhu lahunna faridha, au hamjawafaradhishia mahari. Mathalan, kuna ndoa ikafungwa ndoa, hatukusikia neno mahari. Baadaye tunauliza, jamani, ndoa ni sahihi? Ina maana tukaulizwa, baadaye ikatokea mwanamke ameachika. Wakati gani? Hapa katikati, kabla hawajaondoka, mwanamke kabadili mawazo, akasema mimi siendi, au mume akasema mimi namwacha. Aya inasema ikitokezea hali ya namna hii, hamjawagusa wala mahari yalikuwa haijatajwa kabisa, ina maana ilikuwa inatakiwa hiyo mahari almithil. Tutakuja kusoma hili neno pale. Mwanamke anakuwa na kitoka nyumba, anapewa nini? Kitoka nyumba, kadiri ya kitu kidogo basi, si umeelewa? Kitoka nyumba. Na wanazuoni wanasema hasa itakapokuwa ni mwanamume ndiyo amemwacha, ni jambo ambalo zaidi na zaidi apewe chochote, apewe nini? Chochote. Wa hadithu Sahal wa hadithi Sa'al ibn Sa'd, hadithi ya Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu qala atat imra'atun nabiyya sallallahu alayhi wasallam, atat alimwendea imraati mwanamke, annabiya sallallahu alaihi wasallam kumwendea mtume, faqalat akasema, inni wahabtu nafsi, mimi nimeitoa nafsi yangu, lillahi, kwa ajili ya Allah, walirasulihi, na mtume wake. Mimi nimeitoa zawadi nafsi yangu kwa Allah na kwa mtume wake. Bimaana yani mimi niko tayari kuolewa bila mahari. Wahaba, hiba ni kumpa mtu zawadi. Mama, zawadi yangu mimi, nafsi yangu ya Rasulullah, niowe bure bila mahari. Sasa ukiangalia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni ruhusa, anaweza kumwoa mwanamke bila nini? Bila mahari. Na Mwenyezi Mungu amesema khasatan lak wa imra'atun in wahabat nafsiha linnabii in arada an-nabii an yastankiha. Aya ni ndefu, sikumbuki kwa urefu wake, lakini mwanamke anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule mwanamke alipofika pale Mtume alitoa majibu. Majibu yale alitoa hakuwa tayari kumuoa, pamoja na kuwa yeye alipewa fursa ya kuwaoa wanawake bila mahari. Laala Mtume hakumpendeza. Kwa hiyo hapa tunachotaka kusema ni kwamba wa kawaida waumini, masahaba na wengine, ilikuwa kuoa mahari ni lazima, hata kama itakuwa ni kidogo. Lakini kwa Mtume alikuwa na ruhusa ya kuoa bila nini? Bila mahari. Sasa huyu mwanamke alipokwenda kwa Mtume akamwambia, nafsi yangu nimeiacha kwa ajili ya Allah na mtume wake. Mtume alifahamu yule mwanamke anataka kuolewa. Faqala, Mtume akasema, mali fi nisai min haja, mimi sina haja yote kwa wanawake, sitaji kuoa sasa hivi. Akisema hivi sio kwamba hana wake, anao wake, lakini ana maana kwamba hahitaji kipindi kile, si mtu wa kuoa, yani alikuwa na hamuhitaji. Faqala rajulun, kuna mtu pale akasema, zawajiniha, niozeshe mimi, niko tayari, huyu nipe mimi. Qala, Mtume akasema, atiha thauba, mpe nguo. Nini maana yake thauba? Yani mahari, hiyo ndio sehemu ya nini? Hiyo nguo isimame sehemu ya mahari, kwa sababu kama ingekuwa mahari si lazima, Mtume angemwozesha pale pale, lakini akamwambia mpe nguo. Simenielewa ndugu zangu? Hii ni dalili ya kutosha kwamba mahari ni lazima. Wa hadithi Anas ibn Malik, hadithi ya pili ni Anas mwana wa Malik, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam raa ala Abdurrahman ibn Auf, alimuona Abdurrahman ibn Auf athara zaafarani, athari ya zaafarani. Zaafarani ni rangi ya njano ambaye ikikorogwa kama manjano ile inaitwa zaafarani, wanawake wakijipamba nayo.
Mwanamke alipojipamba nayo, kwa kuwa huyu bwana ameoa ni mgeni, walipokwenda wakagusana, ni mke huyu tayari wako naye, ile athari kahamia za afarani ile ikahamia kwa nani? Ikaonekana ikahamia kwa Abdurrahman. Alipokutana na Mtume, Mtume akamwambia, alipoiona ile athari akamaiha mayam mahayamu, ni nini hiki? Yani una nini we? Mashanuka, una jambo gani? Wama amruka, ni lipi jambo lako wewe? Faqala ya Rasulullah, tazawwajtu, mimi nimeoa. Tazawwajtu imraa, nimeoa mwanamke. Faqala, akamwambia ma asdaqtaha, ni kiasi gani umempa mahari? Hapa ndio mahala ambako tunachukua ushahidi. Ma asdaqtaha, umempa mahari kiasi gani? Oh, kumbe wakati mtu anaoa ni sharti nini? Mahari. Ndio kwa maana Mtume aliuliza. Qala waznu nawati, nimempa kiasi. Nawati ni kama lile kile kikoko cha tende. Sasa kiwe kikoko kile cha tende kiwe min dhahabi, ni kutokana na nini? Na dhahabu. Kwa hiyo ni mali hiyo, mali hizo gramu nzuri tu ziko pale. Tuko pamoja eh? Fakala barakallahu lak, Allah akamwambia Allah kubariki. Au lim walau sha, kilichobakia wewe kafanya walima japo ni kambuzi, lakini sehemu ya walima itakuja. Usiulize swali hapa, mlango huko unakuja huko mbele. Walima, sharti zake, hukumu zake, kina nani wanaitwa, ukiitwa na nini, kuitwa wito pamoja, wito pamoja, munkarati zinazozuia kwenda kwenye walima, wama ila dhalik. Usiulize kwenye walima. Naam. Baada ya hapa, wa ajmaa almuslimuna, wamekubaliana Waislamu ala mashru'iyati sadaqi, sheria ya uwepo wa mahari fi nikahi, katika ndoa. Wallahu a'lam. Kihakika darasa limetosha, hiki kiwango kiko sawa.
Kuna sahaba mmoja anasema alikuwa fikiria kama kuna kitu kingine, kuna sahaba mmoja alisema niozeshe mimi, lakini akawa hatumii tafrani kama mimi. Mtume akamwambia huna hata pete ya tiba, si kama unaikumbuka Sheikh. Akamwambia sio
Tasaddaq walau bi khatami min hadith, ndio hadithi hii.
hii ndio.
Kisha baadaye uzawije kwa bima maka min alquran. Nadhani itakuja, kama haikuja tutaifafanua. Sawa? Kama haitokuja mimi tutaifafanua. Inaweza ikawa ipo, kama haipo usio na wasiwasi. Insha Allah naifahamu hadithi maarufu kabisa ya yule bwana alikuwa hamiliki chochote. Sawa?
Alafu ukitoa kuna nini kwa mwanamke kumpata mwanaume kwamba nioe.
Na
Ila hii ilikuwa ni nini? Wanasema ilikuwa ni kwa mtume peke yake, sio kwa waumini wengine tena. Hebu baadaye kama ukipata muda uiangalie. Unasema nini kama nitakuwa nimesahau hii aya kama mansukh tena ni na vizuri maana mimi sasa hivi nimeshakuwa kibofu. Nasema hii aya peke
la kwanza aya haikufutwa, hata hadithi.
anasema yani kama imebaki ni tilawa. Kwa hiyo
Hapana, hakuna nasi. Kiasi mimi katika mlango wa nikah nimeuzungukia kiasi, walilahi alhamdu, na ina madarisi mengi tu ya nikah. Ukweli wa mambo ni kwamba yajuzu mwanamke kumwendea mwanamume au kutoa ishara ala sahihi, hukumu hii yajuzu, lakini wanazuoni wanaweka kwa sharti pale mwanamke yule anayemwelekea kwanza ajue yule mtu ni mwadilifu, ana amana, hawezi kulitoa lile jambo likawa kama kumtangaza. Mnaona bwana, yajuzu hilo, linabakia mpaka leo, yajuzu.
aya inasema ni kwamba halisi halisi tunataka vipi?
Ile ni kuoa bila mahari.
Aha, sio kwamba mwanamke ni kuelekea nini?
Yani Mwenyezi Mungu alifunga vile wengine wasije wakaanzisha sheria, sio eh? Yani sijajua katika mlango wa khitaba kama upo posa halipo, nadhani kutokana na nini? Kutokana na kitabu kuwa ni mukhtasar, lakini ukisoma habari ya posa, jaizi mwanamke kumposa mwanamume, lakini ndo sharti hizo tulizoziweka awe kiasi hapa sharti za posa na sharti zake hazikuwekwa. Kwa hiyo yajuzu, lakini Mwanamke ahisi yule ana uadilifu na alisi ana amana. Kwa hiyo hata kama atakuwa hajaridhika basi linaishia pale pale. Yajuzu. Yajuzu. Kwa darasa la leo limefika pahala pake, lakini masala kama alivyokuambia Muhammad ameluta na aya, lakini sio mahala pake. Naomba niwasomee. Wa ama ardhu almar'ati nafsiha ala rajuli salih, mwanamke kuipeleka nafsi yake kwa mtu mwema kwamba unioe, fa innahu la yunaqidhu alhaya, haiondoi haya yake, sio kwamba hana aya. Ala an yakuna mauthuka bidinihi wa khulqihi, yule anayekwenda kwake awe anaaminika dini yake na tabia yake ni nzuri. An Thabit al-Bannani qala kuntu inda Anas ibn Malik wa indahu ibnata lahu qala Anas, sasa nilikuwa kwa Anas ibn Malik na alikuwa na binti. Jaat imra'atu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuja mwanamke kwa Mtume, ta'ridhu alayhi nafsaha, anaileta nafsi yake au leo. Qalat ya Rasulullah alaka bi haja, vipi unanihitaji? Faqalat binti Anas ma aqalla hayaaha, huyu ana haya, mbona hana haya kiasi hiki? Wastauta, yani kalima ya kuona ajabu, yani hii kalima yani ya kumkataza asiendelee na jambo hili. Anas akamwambia hiya khairu minka, huyu mwanamke ni bora kuliko wewe, anamwambia binti yake. Raghbati fi nabii sallallahu alaihi wasallam fa'aradat ala nafsiha, amempenda mtume akaipeleka nafsi yake. Waqad akhrajahu al-Bukhari waqad bawwaba alayhi al-Imam al-Bukhari babun 'ardhu al-mar'ati nafsiha ala rajuli salih, akaweka mlango. Qala al-Hafidh Ibn Hajar qala Ibn al-Munayyir fi al-Hashiya min lataif annahu lamma alima al-khususiyya fi qissati al-wahiba istanbata min al-hadithi ma la khususiyata fihi wa huwa jawaz 'ard al-mar'ati li nafsiha ala rajuli salih raghbata fi salahi fayajuzu laha dhalika wa idha raghabat fiha tazawwajaha bi shartin, mwanamke inafaa kupeleka nafsi yake kwa sharti. Hadithu Sahal hii tulioisoma. Kwa hiyo masala yako wazi, hakuna nasikh wala mansukh, si umeelewa? Na hapa hii aya ambayo inazungumza hivi kuanzia nini, wamra'atan mu'minatan, na mwanamke muumini, in wahabat nafsaha linnabii, ikiwa atapeleka nafsi yake, atatoa zawadi nafsi yake kwa mtume. In arada an-nabiyyu an yastankiha, ikiwa atataka mtume kumuoa yule mwanamke, yafaa hivyo, lakini hili khalisatan laka min dunil mu'minin,
Ndio kwa mshikili wangu.
waumini, yani mwanamke anayeolewa bure. Yani hapa si masala ya kujipeleka, ni masala ya kuoa bila mahari. Ama ardhi almar'ati nafsiha, aradhat almar'atu nafsiha lirajulin salihin aminun jaiz ila an takuma saa. Umeelewa? Aiwa. Na ziko adila nyingi, na hata yule mwanamke angalia hapa pia masala tuthania, dalili ya pili hapa katika hiyo sehemu, angalia masala walihadithi Sahal ibn Sadi, alafu angalia mpale mtume yule makala fil mar'ati alwahiba nafsiha atiha walau khatima min hadid, mpe. Akasema mind sina. Nini alifanya? Alichofanya ni kumwambia uzawijuka bima ma'aka min alquran, takuozesha kwa hii elimu ya Qur'an, ukamsomeshe Qur'an na kufundisha kwa elimu ya nini ulionayo, ukamsomeshe Qur'an, yani maana afike mahala fulani mpaka mahala fulani, kwa sababu kitendo cha kusomesha ni kazi. Kwa hiyo ile inasabika kama ni nini? Ni ujira wake. Naam. Tayib. Naam.
Hujagusana naye kimwili, na maana tayari mmeshafunga nini?
Ndoa.
Ndoa. Lakini hujagusana naye, hujafanya naye jimaa, unaweza ukampa kitu kidogo kama mahari yake. Sasa nilikuwa nataka kujua mahari ni sharti la kusihi ndoa au ni sababu ya kukubalika ndoa? Maana hapa inaonekana mahari ilikuwa bado haijafahamika.
Yani mahari ni sharti ya ndoa, sio kusihi nini ndoa. Sharti miongoni mwa sharti za kuolewa mwanamke kuwe na nini? Na mahari. Bimaana mahari yawepo ima musamma Kwamba kiasi fulani, au tafwidh kwamba bila kutaja atakuja kupata mahari nini almithili, kwamba bila ya kinyamaziwa pale basi mahari almithili lazima yawepo. Si umenielewa eh? Kwa hiyo hata kama hayakutajwa yatakuwa mithili. Aya hii ni kuonyesha tu umuhimu wa lile jambo. Tayari huyu amekuwa ni mke alafu ameachika kabla ya kuwa nani, wapeni kitu fulani kama kwa kuwatuliza majonzi. Na hapa ni pale mwanamke anapotaka nini, anapotaka, anapoachwa, anapo nini, anapoachwa kabla ya kusogelewa na kabla ya faragha. Na aliyefanya hivi, aliyesababisha ni nani? Mwanamume. Si umeelewa bwana? Kwa hiyo huyu ana mutaa, na mutaa ni starehe, yani hii starehe, yani kama vile mmekuwa naye pamoja katika mazungumzo, katika vitu vingi, basi mpeni angaa kumpooza. Si umeelewa? Ewa. Kwa hiyo ndio hivi. Maadhalika hukumu nyingi zitakuja tutakapofika katika babu talak, tutairudia tena hii. Hapa ni babu nikah. Sasa sijui babu talak na wanasemaje. Hapa ni babu nikah, si ndio? Sasa kwenye babu talak ambako hii hapa, haya mambo yatarudia tena, utarudia hizi aya na utazifahamu vizuri sana, na aina ya talaka, aliyeolewa hajaguswa, aliyeolewa akaachwa, mahari alisemwa akaachwa bila kuguswa, nini hukumu yake? Sawa, vitu kama hivi. Mwanamke aliyekataa baada ya kuolewa, nini anapata kiasi gani? Vitu kama hivi utakuja kuvipata tena kwa urefu zaidi na ufafanuzi zaidi utakapofika katika mlango wa talak. Wallahu a'lam. Naam, asante.
Mwanamke kajitoa yule bwana
Naam.
Mwanamke kajitoa kwa nafsi yake kwamba point mtu fulani amuoe. Yule bwana akasema ni kweli niko tayari, ila hali yangu ni dhaifu, similiki hata swala la mahari na nini nini, niko tayari mimi kiasi utakachoambiwa, mimi niko tayari kukupeleka kwa nyumbani kwa walii wangu. Vipi jambo hilo kisheria?
Ikiwa ni sharti haitaswi. Yani ukitaka nikuoe lazima ulete mahari ndio nilipe mimi. Ikiwa ni sharti si sahihi. Lakini kama umejikalia tu basi wewe kile utakapoona chukua hii utalipa, ukija kuulizwa mahari ulipe. Hakuna tatizo, nikaa ni sahihi. Lakini kama umemwekea sharti, bwana mimi siwezi kukuoa kwa sharti ulete mahari, mimi ndio nilete, hiyo haitoswi. Kwa sababu hapa ni ijibari, sio khiari. Si umeelewa? Hapo umemlazimisha. Lakini kama ni yeye kwa nafsi yake, bwana wewe huna na nini, chukua hiki basi, fanya fanya mahitaji, bakisha na nani na kile utakachoambiwa mahari utatoa. Hii hakuna shida, ni yeye mwenyewe ameitoa nafsi yake kwa hiari yake. Umeelewa? Lakini kwa hiari yake hakuna ubaya. Hakuna ubaya. Na si vibaya mwanamke pale anapoona kwamba mathalan yeye hana mume, alafu watu hawaji kuposa, akauliza hivi hakuna hivi katika mji huu hakuna hata vijana ambaye hawajaoa? Wanaambiwa wapo, wana dini yeye. Jamani, fanyeni maarifa, niseme hata na moja tu, hata na simu, au mtafutieni mfulani akaje. La la, kijana anashindwa kuoa mahari kidogo, anamwambia mimi utanioa wewe, tafuta mahari kiasi chochote, ukipata shilingi 30,000 inatosha, katafute. Yeye anataka kustirika, na laiti njia hizi zingetumika, kwa sababu ndugu zangu, wanawake wako majumbani mpaka tunavyozungumza hivi, wako majumbani wanataka kuolewa. Mmenielewa eh? Na nyinyi ambaye hamjaoa mwa mnatuambia bwana, mimi kikwazo changu ni hiki na hiki. Mwa mnafanyaje? Mnatueleza na sisi tutawashauri. Sisi wanatuijia watu wengi, na pia wale watu ambaye wanakaa na binti kafika miaka 35, 40, alafu watu wanakuja bado mnachagua, sio unataka kuchagua mpaka lini? Si umeelewa? Sema nyie mwajua mwanamke miaka mingine 46, 47, zingine wengine anamaliza uzazi. Sasa unapofika mpaka 40 unakusudia nini?
Kwa hiyo hebu wapeni fursa. Ili suala la mtu ameenda kuposa alafu watu wanakaa kumjadili mtu, ndiyo sawa ajadiliwe, lakini fursa aachiwe mama yake na baba yake zaidi. Nyie kaka na mashangazi muwe washauri, sio nyinyi ndio mnakuja tena kuwa kikwazo. La, la yajuzu. Acheni. Mnaweza kuwa na matatizo yenu nyinyi vijana huko nje, alafu unataka kueleta kwenye nini? Kwenye posa ndani, au sio bwana? Tuna matatizo haya. Ukawa hakuna sababu zake. Mwacheni baba na mama, alafu yule anayeolewa kama ana akili zake, mpeni fursa. Kama ni mtu tayari ana upambanuzi, anajua, amesema huyu anaswali, anaswali, basi mwacheni aolewe. Lakini hatari inayokuja huku mbele, wanawake wengi kwa kweli, idadi ya wanawake imekuwa ni kubwa kuliko ya nani? Ya wanaume. Ukitaka kujua wewe nenda katika usiku waliozaliwa hizo hospitali, fanya sensa. Jamani, leo wanaume na wanawake wamezaliwa wangapi? Hapo ndio utajua. Au waulize wale madaktari ambao wana sensa, nenda kachukue. Usiku wa leo wana zile siku zao, baadhi ya siku zile za sikukuu, sikukuu ya tarehe hizi kazaliwa wangapi? Sikiliza ile inayotoka. Kwa hiyo katika hili suala tunatakiwa kuwepesisha sana, pamoja na kufanya ushawishi. Hata wewe baba kufanya ushawishi wa kijana kwamba bwana, njoo upose kwangu, yuko binti pale, yuko, kwani wataka ana sifa gani? Kadhaa kadhaa, njoo muone. Akiridhika mfanyie wepesi katika mahari. Kwani huyu kule kukustiria binti yako tu, ndugu zangu, ni nusura kubwa kubwa sana, kubwa. Wala kila ukiingia ndani una mabinti wanne, watano, wa sita, jamaa yaumiza. Nyewe mfanye mchezo bwana. Labda kama umepewa watoto wa kiume wote, hata watoto wa kiume tu wamekaa tu hawana wake pale ndani, kuna salama gani wewe unaona wewe? Pana salama hapo? Hapo hapana salama. Hata kama kuna mtoto wa kazi wewe na bwana, yani akili yako haimakiniki kabisa. Au unasemaje? Sasa fanyika mambo ya ajabu bwana. Shangaa mnakwenda wengine paka wengine wanaweza kwenda hata kafungwa huko, kafanya mambo ya ajabu ajabu. Au unasemaje? Aibu ikatokezea mule mule ndani. Kwa hiyo kipindi hiki ndugu zangu, nawashauri sana. Yani si vibaya mtu kusema bwana, mimi na mabinti wawili watatu ninao, jamani njoeni. Sawa, mnaelewa jamani? Njoeni, shida ni nini bwana? Hii na hii yupo, sifa hii ipo, hii ipo. Lakini wanawake idadi ni kubwa sana sasa hivi. Sana kabisa. Na ndio Allah alivyokadiria, na haya yamebashiriwa kwamba itakuja fika mahala mwisho huko, mwisho wa dunia, mwanamke mmoja anaswadifu wangapi? 50 rajul, 50. Mwanamke mmoja, yani nini? Mwanamume mmoja akao labda wao wake wangapi? Kauli hii, lakini sijui, lakini pangineo wallahu aalam, sifahamu. Lakini vyovyote itakavyokuwa huku mbele tunakoenda, na sasa ndoa limekuwa ni jambo kwa baadhi ya watu zito, lakini si zito. Na nyinyi vijana acheni uoga. Kwa nini mtakaa wenyewe mpaka lini? Wewe unajua utaondoka lini hapa bwana? Kila mtu awe na mji, mwenye nguvu zake, mwenye uchumi wake mzuri na nguvu, awe na mke wa pili, wa tatu, kutokana na uwezo wako na afya yako. Liendee tu lile jambo kiibada na liendee kihitajio. Usiende kwa kukurupuka, sawa? Au unaenda ili watu wakuite kidume, wanawake wawili watatu, kumbe mtihani mtupu. Ulitakiwa wewe na mke mmoja tu kutokana na afya yako ilivyo. Ndio haya yatakiwa. Au afya yako ni nzuri bado una mke mmoja, la mbili, watatu mpaka wanne. Kwa mtu aende na hali yake halisi na litoke moyoni. Umeelewa eh? Litoke wapi? Moyoni. Wako wajane wanataka stara, wastirini. Wako wanawake waliolewa akaachika mtoto mmoja wawili. Yani sasa hivi mwanamke akiachika kuja kupata mume ni shughuli jamani. Yani mambo yashaanza kuwa mazito. Lakini vijana tuwapeni ujasiri vijana, tuwasaidie, tuwaunge mkono pale wanapotangaza nia inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.